Namba 10.
That's the second thing.
Hicho ni kitu cha pili.
It's like whether it's a date
Kama ni tarehe
or just a number that connects you to a person.
au ni namba ambayo inakuunganisha kwa mtu.
Number 10.
Namba 10.
A portal.
Lango.
It's a portal.
Ni lango.
That's how you move in 2026.
Hivyo ndivyo unatembea mwaka 2026.
I'm giving you prophetic cheat codes.
Ninakupa kodi za kinabii.
Anything you're going to be doing this year,
Chochote utakachoenda kufanya mwaka huu,
see to it if it brings you to number 10.
kiangalie kama kinakupa namba 10.
And if you find it does,
Na ukiangalia ukikuta kinakupa namba 10, kuwa makini.
be alert. Be alerted.
Kuwa makini.
What the devil will be doing by using the portal which is number 10, the portal which is number 10,
Kile ambacho shetani atakuwa akikifanya, mlango ambao ni namba 10,
do whatever it is he wants to do.
kufanya kile ambacho anataka.
We are living in the Benjamin world.
Tunaishi katika dunia ya Benjamin.
Got to be careful with what that man is saying,
Unatakiwa makini na kile huyo mtu anasema.
because he will be the one to order certain things to take place.
Yeye ndo atakuwa anaongea hichi kinatakiwa kitokee.
He'll be the one.
Atakuwa ni yeye.
So as you're looking at the Trump as the man running the world, yet it's Benjamin.
Ukimwangalia Trump kwamba ndo anayetawala dunia wakati kuna Benjamin.
But I'm just saying, this is the man, the Benjamin man.
Lakini nasema huyu ndo mtu Benjamin, ni yeye,
He's the one. He's a culprit behind everything.
yuko nyuma ya kila kitu.
Are you getting it?
Hiyo unanielewa?
So all the things you're seeing Trump is doing, moving here and there, it's him.
Kwa hiyo kila kitu unachoona kwamba Trump anatembea yuko huku na kule ni yeye.
No, he's the one encouraging it.
Ni yeye anayetia moyo hayo mambo.
I know he's a man in Israel.
Najua ni mtu kule Israel,
And if, brother, you are a Muslim,
na kama wewe ni Muislamu,
oh, this name will be a nightmare to you.
hili jina
Like a nightmare to you.
litakuwa kama ni ndoto mbaya kwako, litakuwinda.
It will haunt you. Are you getting it?
Je, unanielewa?
What happened in Nigeria is just small thing.
Kilichotokea Nigeria ni kitu tu kidogo.
We are getting information from Israeli sources that the Ayatollah is dead. This is breaking news again coming from Israeli sources that the Ayatollah, the supreme leader of Iran, is dead.
Like whether it's a debt
Kama ni tarehe
or just a number that connects you to a person.
au ni namba ambayo inakuunganisha kwa mtu, namba 10.
Number 10. So I'm telling you, there are events that will be taking place. You'll see 10 appearing.
Nakwambia kuna mambo ambayo yatatokea na utaona 10 kufanya.
And when he says number 10 as a portal, we are talking about anything that adds up to that 10.
Na kisema namba 10 kama mlango inamaanisha chochote ambacho kinajumuika na kinakuwa namba 10.
But this is enormous breaking news here that the Israeli government is confirming that the supreme leader of Iran was killed in Israeli strikes earlier today. This is a day that many Israeli government officials have hoped would come eventually.